Sasa unataka kujua nini katika mapinduzi?
Nataka kujua historia fupi ya siku ya Mapinduzi na vitu ambavyo vilitokea, vilifanyika.
Umebadilisha swali lako.
Eh?
Umebadilisha swali lako.
Sasa maswali haya.
Kwanza ya vipi? Kuna watu wanasherehekea mapinduzi kwa sababu yamewanufaisha. Kuna watu wengine kila siku ya mapinduzi kwao ni msiba. Kila unapomwambia habari ya mapinduzi anafikiria siku dada yake alipofariki, aliponajisiwa.
Alipofariki.
Si mambo mepesi hivyo. Na nakupenda hiyo, maana kiangalizo nyinyi make dunia nakusikizeni. Kwa hiyo mnapokwenda mnapoliendea jambo la mapinduzi mwe makini sana. Ili swali sasa limekuja vizuri kwa nini kuhusu historia ya mapinduzi, na mimi nitajaribu kulijibu kwa njia ambayo
Uliacha kurekodi?
Bado analia.
it's worthwhile, maana watu wakisikiliza.
Fahamu.
Chaguzi sita Maalim Seif anashinda. Jiulize kwa nini, why? Kwa nini Tanzania tena hii Zanzibar lazima watumie nguvu waibe kura ndio wapate uchaguzi, wapate ushindi? Kwa nini? Sababu mapinduzi. Kwa sababu watu ni wale wale Wazanzibar wenye kupiga kura, wangekuwa wanawapenda wangerudisha kwenye serikali, lakini wanakataa kila miaka chaguzi sita wanakataa. Kwa jambo la mapinduzi si jambo jepesi hivyo. Sasa mimi kama kuzungumza nasema kuwa historia ya mapinduzi ni historia ambayo inataka kutizama kwa uangalifu, tuliendelee jambo kwa uangalifu, si jambo ambalo sidhani kama naweza mkatumia kipindi hiki kwenye televisheni yangu. Mimi niseme hivyo, sidhani kama naweza mkatumia, kwa sababu nyinyi mmekuja hapa kwa nia kuwa mimi nisifie mapinduzi, sio?
Sio kusifia ati, lakini kuelezea mapinduzi ni nini, watu watambue labda mapinduzi ni kitu fulani fulani. Lakini sasa tusiende kwenye nani ile, kwa sababu itaruka kwenye TV kama ulivyosema, itakuwa kubwa.
Ndio nakwambia, ndio nafikiria ni sasa nyinyi mnataka nikujibu ni nini kitu ambacho
Sasa mimi ndo nimekuja kwako kwa sababu wewe unaelewa, kwa sababu kila nikija unatukaza hivi kama unatufundisha kwa fanya nini, fanya nini hivi. Lakini utaangalia ile nani nzuri ambayo unaona hata ikienda haina tatizo, lakini nataka tu maoni watu wasome waelewe, uelewa.
Haya, bismillah, tujaribu tazama.
Yeah.
Kwa tunarekodi kama kuna mahali patakuwa pabaya mtakata.
Tuna edit ile, tunakata, haina shida.